Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tunaendelea na kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Uko nami Uncle Bello. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Said hasira zilimzidi. Baba! Said alimwita baba yake kwa sauti ya juu, hata ikamfanya Bwana Ahmed asimame kwa sekunde kadhaa baada ya kusikia sauti ile kabla ya kugeuka nyuma. Alimtazama kwa kitambo, alimuona huyu siye mwanawe Saidi, ni mwingine kabisa, lakini amekuja kwa sura ya Said. Alishtuka. Said hakuwa hivi, vipi kabadilika kwa usiku mmoja? Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Tafadhali kaa tuzungumze, usijikwepeshe, Said alizungumza kwa ujasiri mkubwa. Bwana Ahmed taratibu alirudi alipotoka, huku macho yake kayagandisha usoni mwa Said. Said naye aliyagandisha macho yake usoni mwa baba yake bila ya kuyashusha chini hata kwa sekunde. Bwana Ahmed hapo ndipo alipozidi kuganda. Hakutegemea siku kama hii itafika. Akakaa kitako juu ya kochi lake na wote wakawa wanatazamana kama mapaka shume. Nisikilize ninayotaka kukuambia, hata kama huna haja nayo. Saidi alianza mazungumzo yake kwa sauti kavu, alionekana anajiamini. Bwana Ahmed katulia kimya, anamtazama tu. Ama leo anajionea miujiza kwa macho yake mawili. Kitendo ulichokifanya si cha kibinadamu hata kidogo, Saidi alizungumza kwa hasira. Alionekana kama kasahau anazungumza na nani. Akaendelea na sauti yake ile ile. Hukutaka hata kujua vipi hali ya mkeo, kama vile haikuhusu. Basi unaambiwa kuwa kapata kitanda, unaleta maneno ya dharau. Unajua alikuwa na hali gani? Sasa sauti ya Saidi ilianza kushuka chini, ikawa inatetemeka kama mtu anayetaka kulia. Hii ni miujiza ya Mungu kumuona yupo hapa mbele yako. Subiri kwanza, unakusudia kuniambia nini? Mimi ndiye niliyesababisha? Watu wote wanaumwa, leo aumwe yeye ndiye wewe balaa. Mimi ninaumwa mara ngapi? Najikaza tu, yeye anajidekeza sana. Haya ndiyo mambo yao wanawake, wewe hujawajua bado. Lini utakuwa na imani na mkeo? Ama wewe mtoto huna adabu kweli kweli. Mimi sina imani, na ungekuwa nayo usingethubutu kumwamuru mama arudi wakati ule ule, hata usitake kujua hali yake. Lakini kwani unafanya hivyo? Au kwa kuwa mama anakusikiliza kwa kila neno unalomwambia? Basi nawe kwa nini husomi kutoka kwake, angalau ukamsikiliza walau kwa uchache eh? Ah, ananisikiliza kwa kila nisemalo. Ya salam, ya laiti ingelikuwa hivyo. Mbona jana nilipomwambia arudi naye hakurudi? Usiniletee upuuzi wako hapa. Bwana Ahmed naye sasa sauti ilikuwa juu. Maskini Saidi alitingisha kichwa. Ya laiti ungelimuona vipi alivyofanya ghasia hospitali baada ya kupokea amri yako, usingelisema hivyo. Mbona tena hamkurudi? Ni kwa sababu ya daktari alimzuia kwa ajili ya maslahi ya maisha yake, lakini wewe sijui lini utayafahamu haya. Ina maana aliona bora kuyasikiliza maneno ya daktari kushinda yangu? Ama sasa amezidi. Baba! Sio baba, wewe bado mtoto mdogo, hujui kitu. Hawa madaktari ndio walivyo, kazi yao kukuza mambo. Kitu kidogo tu hukifanya kikawa hicho, wakuandikie madawa chungu zima, wakupe na kitanda. Yote haya wanataka pesa tu. Kwani hapa tuna madaktari ama wafanyabiashara? Na wapuuzi kama nyinyi, kila mnachoambiwa mfuate tu, mtaliwa pesa zenu mpaka mtoke mvi.
Wewe sema upendavyo, lakini mimi ndiye nilikuwepo hospitali na nikaona vipi hali ya mama ilivyokuwa. Hizo habari za kuliwa pesa mimi sizijui. Nini pesa mbele ya afya ya mtu? Ama wewe mtoto sana bado. Usinipotezee muda wangu. Nataka kwenda dukani sasa. Ya salam. Hutaki hata kujua kaambiwa nini hospitali. Imekuwa biashara yako muhimu kushinda afya za watu wako. Sikiliza Said, mimi kukaa hapa na kusikiliza usemayo haina maana kwamba ndio useme utakavyo. Kumbuka mimi ni nani kwako. Mwanzo nilidhani umeshakuwa mkubwa tayari, unataka kuzungumza ya maana, kumbe unaniletea upuuzi mtupu. Nipishe mie, nina mengi ya kufanya. Najua nini nifanye wapi na kwa muda gani. Usinifundishe mie. Allah. Bwana Ahmed aliondoka kwa ghadhabu, lakini kabla hata ya kufika pahala alizuiliwa kwa sauti kavu ya kiume. Sikiliza baba, yote hayo unayafanya kwa sababu wewe ni mume wa Khadija binti Najash, unamfanyia upendavyo. Lakini kumbuka, mwanamke huyu si mke wa Ahmed bin Said peke yake, bali pia ni mama wa Said bin Ahmed. Sasa nisikilize vizuri, kama ni mtoto wa Khadija binti Najash. Kabla ya mimi kuja duniani, niliishi ndani ya mwili wake kwa muda wa miezi 9. Alifanya kila awezalo ili kuhakikisha kuwa nabaki salama na kukua vizuri ndani ya tumbo lake, wala hakujali usumbufu aliyopata kwa miezi yote hiyo. Alikuwa ana imani kubwa kuwa atapata mtoto mzuri mwenye afya. Alijiepusha kwa kila lenye dhara ili kunihifadhi mimi, basi na kuwa pia kwa yule aliyemlinda na kumkuza mtoto tumboni mwa mama yake kwa juhudi yote aliyochukua mama yangu kunihifadhi katika maisha yangu tumboni, basi nami nachukua juhudi yangu kumlinda kwa maisha yangu yote ya duniani. Bwana Ahmed alitoa mguno kisha akatabasam, akavuta hatua taratibu kumwelekea Said. Said wakati huo alisimama huku mwili wote unatetemeka kwa hasira. Bwana Ahmed alimshika bega lake la kushoto kisha alitulia kwa kitambo akimtazama. Said, hebu niambie, kipi kimetokea? Mbona upo hivi? Bwana Ahmed sasa alizungumza kwa sauti ya chini. Ameshakuwa na wasiwasi. Said aliendelea kushusha pumzi tu kwa hasira na hakujibu kitu. Bwana Ahmed alimvuta mkono akamkalisha juu ya kiti, naye akakaa karibu yake. Said, hebu zungumza, kuna kitu gani? Said alinuka kwa ghadhabu. Hakuna kitu kilichotokea. Akaanza kuondoka. Mara ghafla, kama aliyekumbuka kitu, alisimama bila ya hata kugeuka nyuma. Kama bado ipo imani iliyobaki kwa mkeo, basi jitahidi kumwepusha na mambo mabaya yatamkera au kumpa mshtuko ili kuinusuru afya yake. Kisha huyo katafuta njia. Said, Bwana Ahmed aliita kwa hasira, naye sasa ameshabadilika. Hakujua nini kinamwenda kwenye kichwa cha Said. Said kama vile alikuwa na tatizo la kusikia, hakugeuka hata nyuma. Huyo katokomea. Sasa Bwana Ahmed nafsi ilimsuta, kuna nini? Lakini kama ilivyokuwa kawaida yake, alijifanya kama hakujali na alitoka nje kwa hasira. Said alipanda juu, alifululiza mpaka chumbani kwa mama yake. Alimkuta mama yake amejinyoosha juu ya kitanda huku anasinzia. Upande mmoja yupo Laila kaishika mikono yake anaikanda taratibu, na upande wa pili yupo Zahara anamkanda miguu. Nafsi yake ilipata amani, naye alisogea taratibu akavuta kiti akakaa. Kimya, hakuna aliyemsemesha mwenziwe mpaka Bi Khadija usingizi ukamvaa sawa sawa. Laila alilivuta shuka akamfunika sawa sawa, kisha wote kwa pamoja walitoka chumbani humo wakamwacha apumzike. Said aliwaita ndugu zake chumbani kwake. Laila na Zahara walibaki wanamtazama kwa wasiwasi baada ya kumwona Said kanyamaza kimya, kichwa kakiinamisha chini huku kavishikilia viganja vyake. Hatimaye aliinua uso juu akawatazama ndugu zake kwa zamu. Alikwambieni kitu gani mama? Hakusema kitu chochote, Zahra alijibu kwa wasiwasi. Sasa nilichokuwa nataka kuambieni kuwa mama presha yake ilipanda sana hata ilimpelekea kupoteza fahamu. Dokta ameshauri kuwa asipate mshtuko wa aina yoyote wala asisikie habari yoyote ambayo itamshtua. Ni muhimu zingatieni sana, hasa wewe Zahra na mdomo wako huo usiojua kuchuja.
Unavujisha kila kitu, chunga sana. Zahra na Laila wamebaki kumtazama tu. Kwani ilikuwaje? Zahra alitaka ufafanuzi zaidi. Saidi kabla ya kujibu alimwangalia Laila kwanza. Akakutana na macho ya udadisi yenye kutaka ufafanuzi juu ya mambo mengi. Alimeza mate machungu. Roho ilimuuma kweli kweli. Lakini kwa sasa hakuona kuwa ni busara kusema kitu mbele ya Laila. Alionayo juu ya hali ya mama yake kwa sasa alimtosha, hakutaka kumwongezea mengine. Ah, kichwa tu kilianza kumuuma kama maskhara tu. Tumetoka hapa alikuwa hajambo, ghafla tu kazidiwa, kumbe ni presha ilikuwa juu sana, kawekwa dripu imemsaidia si haba. Saidi alijaribu kuuficha ukweli. Lakini kabla ya hapo mama hakuwa na tatizo la presha. Laila alionyesha wasiwasi wake. Binadamu si siku zote utakuwa hivyo ilivyo. Madam umeumbwa basi lazima utumike. Mungu anatukumbuka. Saidi alijaribu kuyafumba mambo ili wasije wakatilia shaka. Na kwa nyumba hii ustaajabu kumuona mtu akiwa mzima na si ukimuona mgonjwa. Haki yake kuumwa. Tena bado yeye kajitahidi mpaka kafika leo. Ningelikuwa mimi sasa ningekuwa historia, maana ningeshapata presha, sukari, moyo na wazimu juu. Tena hapo unakaa duniani unasubiri nini? Zahra kama kawaida yake alisema lolote lililomo moyoni mwake. Zahra, si kila kitu kinakuwa kama unavyofikiria wewe. Maradhi yameumbwa na tumeumbiwa sisi binadamu. Kila mtu kitamfika kile kilichoandikwa tu, hivyo usimlaumu mtu yoyote, ni mipango ya Mungu. Laila alimkosoa Zahra, kwani alikishamfahamu kuwa lawama zimepelekwa kwa mzazi wake. Zahra hakukubaliana naye, kweli usemayo, lakini kila kitu kina sababu zake, na balaa lote la humu ndani linaletwa na huyu mzee. Ukubali usikubali, lakini siku zote mtu hawezi kubadilisha ukweli hata ukiwa unaumiza kwa kiasi gani. Sasa we siku zote lawama unampa yeye tu. Sasa kwa hili la leo yeye kahusika vipi jamani? Mbona hata yeye hiyo presha anayo siku nyingi? Laila aliuliza kwa sauti ya unyonge. Saidi matumbo yalimkatika na alihisi kitu cha ncha kali kikipenya kwenye moyo wake, lakini alinyamaza kimya asichangie kitu. Alibaki anatafuna meno kwa hasira na kuambia matatizo yote anaaleta yeye humu ndani. Mbona hunifahamu? Hiyo presha yake kaitafuta mwenyewe kwa mahasira yake ya kipuuzi. Zahra aliung'ang'ania msimamo wake ule ule. Sasa we Zahra, bwana we, huu si ukumbi wa malumbano. Subiri mfike chumbani mwenu ndo mfanye fujo, sio humu. Mimi nimekuiteni kukujulisheni tu hali ya mama ili tuweze kushirikiana katika kuhakikisha kuwa hapati mshtuko tena, sawa? Saidi aliyakatisha malumbano ya Zahra na Laila kusudi. Hakuweza tena kuyasikiliza. Roho yake ilizidi kumuuma kila alipomwona Laila anapomtetea baba yake. Hakuweza kustahamili. Sasa mnaweza kwenda, nataka kupumzika, nimechoka sana, lakini zingatieni niliyokuambieni. Sawa, walitikia kwa pamoja huku akitoka chumbani humo. Said aliona kitanda kinamchomachoma, hakilaliki. Kichwa chake sasa kilikuwa hakifanyi kazi tena, kilikuwa kimebebeshwa mzigo sio wa kiwango chake, kutokana na mzigo mzito wa mawazo uliozidi uwezo wake. Kichwa sasa kilianza kutoa maumivu makali. Sasa aliamini kuwa kidole kimoja katu hakiwezi kuvunja chawa. Kila alivyojaribu kutafuta ufumbuzi wa matatizo haya hakuona mbele. Kila njia aliyoitafuta aliona giza tu limetanda na hakuna hata mionzi mmoja wa nuru. Hakuna njia nyingine sasa ila kumweleza ukweli wote Zahra. Labda yeye anaweza kutafuta ufumbuzi. Lakini alisitasita. Alimjua Zahra vyema, hakujua kuweka kitu moyoni, na Saidi akaona inaweza kuharibu mambo zaidi badala ya kuyatengeneza. Aliyemwamini zaidi alikuwa ni mama yake, na ambaye kwa sasa hakuweza kuzungumza naye kitu, na mwingine ni Laila. Huyo ndio kabisa hakuthubutu kumwambia hata neno moja kwa sasa. Sasa aliyebaki ni mtu mmoja tu, naye ni Bwana Ahmed. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi.
Eti sasa itakuwaje? Zahra aliuvunja ukimya uliotanda kwa kipindi sasa tokea aliporudi kutoka chumbani mwa Said. Alimuuliza Laila taratibu. Kitu gani? Laila naye karudisha swali. Sio hivyo, sio hiyo habari ya Hassan, Zahra alimfahamisha. Ama wewe una azimu kweli kweli? Mama anaumwa, wewe ndo kwanza unamkumbuka Hassan? Najua kuwa anaumwa, ndio maana nikakuuliza. Ingelikuwa ni mzima nisingekuwa na haja ya kukuuliza kitu. Kila kitu kingekwenda kama kilivyopangwa. Zahra, kwa sasa msahau kabisa Hassan. Una wazimu? Lazima tuitafute njia ili hili lifanikiwe. Zahra ndugu yangu, usiwe mtoto hivyo. Huwezi kulazimisha kitu ambacho Mungu hakitaki kiwe. Una uhakika kuwa Mungu hataki ndoa hii isimame? Sina uhakika huo, lakini dalili zinaonesha. Wakati mwingine Mungu hukufahamisha jambo kwa ishara, na kama mtambuzi basi utazitambua ishara zake. He, makubwa ya leo. Ina maana wewe umeziona hizo ishara na ukazitambua? Zahra, hebu angalia mwenyewe. Hassan amekuwa na nia kabisa ya kunioa. Akaleta ujumbe wake wa posa. Nini kimetokea? Sasa tumetafuta njia ya kumrudisha tena. Ona sasa, mama anaumwa tena, anatakiwa asipate mshtuko. Unafikiri hii maana yake nini? Ama sasa unataka kunifanyia vioja? Hayo ndiyo yanayokufanya uamini kuwa ndicho kizuizi cha kuzuia ndoa hii? Zahra, hili si jambo la maskhara kama unavyofikiria. Vipi tutaweza kumwambia mama habari hii naye ni mgonjwa? Siwezi kuhatarisha maisha yake kwa jambo hili. Hafidh ndiye mume niliandikiwa kuwa naye na si Hassan. Sikiliza Laila, kuwa na msimamo madhubuti kwa maamuzi yako. Katu usirudi nyuma unapotoa kauli yako. Kila kitu kinawezekana. Hoja uwe na imani thabiti kwa kile unachokitenda. Usimame imara, usitetereshwe na kitu chochote. Hakuna njia iliyokuwa rahisi, kila kitu kina mitihani yake. Nawe amini kuwa huu ni mtihani wa penzi lako, jitahidi ushinde. Nimekuelewa, lakini kusema ni rahisi sana. Kazi ipo kwenye utekelezaji. Hakuna kazi rahisi ndugu yangu. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Wewe sema tu kama upo tayari. Mimi kama kawaida yangu nipo upande wako wa kulia, nitakusaidia kila hatua na kuahidi. Sasa Laila hakusema kitu, alibaki kimya akimwangalia Zahra usoni. Naye Zahra kamkodolea macho, anasubiri jawabu. Mbona husemi kitu sasa? Ala, Zahra aliona anachelewa kujibiwa. Niseme nini sasa? Sema kama upo tayari ama. Kabla ya Laila kujibu kitu, walishtushwa na sauti ya mlango ukigongwa. Nani? Laila alimuuliza mgongaji mlango. Said, sauti nje ilijibu. Pita, Laila aliamuru. Said alifungua mlango akasimama pale pale mlangoni. Huyo mzuri wao yupo humu? Said aliuliza kwa maskhara. Nipo, niende wapi? Naogopa kuhusudika mtoto wa watu. Bora nijifiche ndani, naye Zahra alimjibu kwa maskhara. Ama mwanamke huyu kioo kimemcheza vibaya, na kuogopa ndugu yangu usije kupata wazimu tu. La, nimekosea, usije ukazidi. Oh, ina maana huo wazimu nao sasa? Ama kwani hujijui? Ah, Laila, unamsikia kaka yako huyo? Huyo Laila ndo sheha ama balozi wa nyumba kumi. Hebu inuka njoo huku. Wacha uvivu mtoto wa kike. Wewe wakati wote ume kwenye kugaragara tu kama chatu. Hebu niachie raha zangu. Na kama hizo ndiyo raha, basi bora dhiki. We mtu kutwa umo kwenye kioo, ukitoka hapo ugaragare kitandani basi. Hebu njoo huku. Kwani nawe unataka nini? Huachi nikapumzika? Eh, upumzike, umefanya kazi gani? Huachi wewe? Njoo nipigie pasi huko. Oh, tazama mwanamume huyu alivyokuwa hana haya. Eti apigiwe pasi. Wewe imekushindia nini? Zahra, inuka, Laila alimwamuru Zahra. Na wanaume wa nyumba hii wanavyojidekeza, sio wanavyojidekeza, wanavyodekezwa, mtu mpaka pasi apigiwe. Hebu fanya uoe nasi tupumzike. Upumzike tena unishukuru mimi na kupakozi kabisa. Nawe ukienda kwako uwe umeshazoea kazi, sio kujitazama kwenye kioo tu. Tena nataka nikupe habari kabisa, kama ndio unasubiri nioe upumzike, umechelewa. Mimi sioi mpaka nyote mtoke humu ndani. Tunamwanza Laila Halafu zamu yako. Wazo lako sio baya. Bora tutoke kwanza, halafu ndio aingie mwanamke mwingine humu ndani. Tena ningekuwa na uwezo ningekutoa wewe mwanzo, maana roho itakuuma ukija kuona wazuri zaidi yako. Hebu kanipe hiyo nguo nikupigie pasi. Naona sasa ushakuwa unanitafuta muhali. Nimekugusa ndipo eh? Usijali, mambo ya kawaida tu hayo. Juu ya mjuzi kuna mjuzi zaidi, na juu ya mzuri kuna mzuri zaidi. Hebu nipishe na ndoto zako za macho wazi. Na huyo mzuri akutake wewe? He, unanitazama kwa wasiwasi. Unanionaje kwani? Ndio anavyokuzuzua huko nje. Hebu twende ukanipigie pasi. Mtu akitaka kubishana na wewe sharti atie nia kwanza. Umeanza wewe, tulikuwa kimya ndani. Umejileta mwenyewe, hujaitwa. Hebu twende na uvivu wako. Si bora ni uache huku huku, maana nikija nao huko nitashindwa kupiga pasi. Ewe. Saidi alitoka ndani akabana mlango. Aliwaacha Laila na Zahra wakiangua vicheko. Alipofika chumba cha pasi alimkuta Saidi ameshafika akiwa amekaa kitako anasubiri. Kuangalia mezani hakuona nguo iliyotaka kupigwa pasi. Saidi baada ya kumuona Zahra aliinuka akamvuta mkono na akamburuta mpaka chumbani kwake bila kumsemesha chochote. Zahra, kuna kitu muhimu nataka tuzungumze. Kuhusu nini? Na hiyo nguo ya kupiga pasi je? Ah, ile ilikuwa sababu tu ya kukutoa mle chumbani. Mazungumzo haya sitaki asikie Laila kwanza. Mbona unanitisha? Kuna nini? Mazungumzo haya yanamhusu Laila. Haya basi niambie. Saidi alimueleza kila kitu Zahra bila kumficha hata kitu kimoja. Zahra alibaki mdomo wazi, nguvu zote zilimuishia. Kabaki ametoa macho tu, hana la kusema. Ina maana mzee hayajui yote haya? Nyie huyu mzee bado hamjamtambua. Mzee wetu tu, lakini Mungu atuhifadhi tusije tukakufuru. Mungu amuhidi yeye pamoja na sisi. Ina maana unataka kusema kuwa anayajua yote haya? Sina uhakika, lakini inawezekana pia. Kwa nini unasema hivyo? Hakuna kilicho na thamani katika ulimwengu huu kwa mzee huyu kama pesa. Hakuna. Anaweza kufanya chochote mbele ya pesa na wala asigeuke nyuma. Hafidh ana pesa kama benki, hakuna asiyemjua. Ni kijana mdogo tu, lakini Mungu kamfungulia milango ya riziki. Hafidh ana kila kitu isipokuwa utu, kwa sababu utu haununuliwi. Naye mzee ikiwa anajua vitimbi vya Hafidh ama havijui, hilo yeye halimhusu. Yeye alichokiona kwa sasa ni mali tu ya Hafidh na si kitu kingine. Lakini Said, mimi sifikirii kuwa baba anavijua vitimbi vya Hafidh kisha kwa vicheko amtoe mwanawe eti kwa ajili ya pesa. Nyinyi watoto wa kike hamkai naye huyo mzee, ndo maana hamkumtambua bado. Mimi ndiye ninakaa naye, namjua vizuri sana. Nimekaa naye dukani miaka mingapi kabla ya kufungua duka langu? Wacha hiyo habari ya duka, lazima zitatajwa pesa, maana ndiyo biashara yenyewe. Unajua kaniambia nini mama alipolazwa hospitali? Eti madaktari wanataka pesa tu, hajali hata uzima wa mtu. Yeye anachokiona ni hasara tu kutumia pesa. Hizo pesa anazozikusanya kila siku, sijui anategemea atakwenda kuzitumia wapi. Halafu tizama, hata hakutaka kujua hali ya mkewe, katoka kaenda dukani. Anaona duka ni bora kushinda chochote kwa sababu linamuingizia pesa. Akienda kumjulia hali mama atapata kiasi gani? Sijui anafikiria hizo pesa zitamfikisha wapi. Saidi alizungumza kwa uchungu, na leo ndio anafika kumwangamiza mwanawe kwa ajili ya pesa. Kweli pesa ni chanzo cha kila balaa katika ulimwengu. Sasa tufanyeje? Laila ataangamia, hastahiki kuwa na mume kama huyu. Hilo ndilo nililokuitia mimi, nimekwama. Sasa tuunganishe vichwa vyetu tujue nini cha kufanya. Zahra alinyamaza kimya kwa kitambo kabla ya kuzuka na swali. Said, nikwambie kitu. Kitu gani? Naye alirudisha swali baada ya kuzinduliwa kutoka kwenye mawazo yake na swali la Zahra. Unamkumbuka Hassan? Zahra aliuliza kwa sauti ya chini iliyojaa wasiwasi. Hassan ndo nani? Yule aliyoleta posa mara ya mwanzo, posa ya Laila? Ndiyo. Mbona sijamkumbuka bado? Yule mwenye daladala. Aha, yule. Mwanamume ana mikasa yule. Kafanya nini tena? Mimi nahisi tunaweza kuivunja posa hii kwa kumtumia yeye. Kivipi? Tumtafute ili tumuombe arudishe posa tena.
Ama wewe una wazimu kweli kweli. Laila aolewe na mwendesha daladala, ama umemchoka mwenzio vibaya? Zahra wewe umenimaliza. Kwani mwendesha daladala ana nini? Zahra, be serious. Hii ni kwa ajili ya maisha ya Laila. Of course, nipo serious. Hata Laila mwenyewe yupo tayari kuolewa na Hassan. Unasema ndiyo? Ulijuaje? Mwenyewe kasema. Una uhakika? Ndiyo, tena tulikuwa tunataka kumwambia mama, ila kabla ya kufanya hivyo mama ndo kaumwa. Wewe unasema kweli? Nimekudanganya lini hata leo siniamini? Said kabaki kazubaa, hakufahamu chochote, alijionea mazonge tu huku akili ikimzunguka. Kabla ya kumaliza hili linakuja jingine jipya. Hebu nifahamishe vizuri, naona sifahamu kitu. Laila anajua Hassan anafanya kazi gani? Ndiyo, anajua. Inaonyesha kuwa Laila anamjua Hassan vizuri, kwa sababu ninavyokumbuka mimi, ilipokuja posa hii Laila hakuambiwa kitu. Mzee alikataa hapo hapo bila kuhusishwa mtu yoyote. Leo vipi Laila amtambue jina lake na kazi anayoifanya? Hata mimi niliyekuwepo wakati maneno haya yanazungumzwa nimeshasahau kila kitu. Eti kuna nini hapa kinachoendelea? Na usijaribu kunificha, nina uhakika unajua kila kitu. Sasa Zahra alijiona amejitia kitanzi kwa tai yake mwenyewe. Alijuta kwa nini alimtaja Hassan wakati huu. Hakujua jinsi ya kujikwamua. Damu ya Saidi ilichemka baada ya dakika kadhaa kupita bila kupata jawabu. Zahra, sina kuuliza wewe, usinitibue. Sasa Said ameshalivaa joho la Bwana Ahmed, sauti imeshabadilika na huku uso kaukunja. Na hichi ndicho kitu anachokichukia Zahra katika maisha yake. Hakupenda mtu ampandishie sauti juu, hakupenda kukaripiwa hata kidogo. Naye sasa yashampanda ya kwao. Woga wote kauacha pembeni, jeuri ya kike imemvaa. Ndiye anamjua vizuri kabla ya kuleta posa. Yeye mwenyewe ndiye alimfahamisha nyumbani. Eti unasema nini? Saidi alisimama kwa ghadhabu, macho kayatoa pima. Umenisikia sawa sawa? Ghafla Said aliona nguvu zote zimemuishia. Aliuachia mwili ukajibwaga juu ya kiti kama gunia la mbatata. Taratibu mwili na akili zilirudi mahala pake. Ina maana sasa mmeshakuwa mnatafuta mabwana huko nje mkaleta humu ndani, ndio? Sio kama tunatafuta mabwana. Nyamaza kenge we. Mnaleta mambo ya kipuuzi humu ndani, kisha unajitia kidomodomo juu bado. Katika umri wenu wote mliwahi kumuona nani kafanya ujinga huo mliofanya nyinyi? Na bahati yenu nzuri, hiyo dua mliyoiomba muendelee nayo mpaka sasa, bado mzee hakutambua. Ama kwa sasa mngelikwisha kuwa historia. Said alitetemeka kwa hasira, pumzi mbili mbili. Alikwenda huku akirudi kule, akili yake haikufanya kazi tena. Ghafla alisimama. Na huyo kenge mwenzio yuko wapi? Hakusubiri kujibiwa, aliuelekea mlango kabla ya kufungua. Said aligeuka nyuma na kumtazama Zahra kwa macho makali kabla ya kwenda huko anakotaka kwenda. Kwanza wacha nikwambie kitu. Nini? Kaa kitako kwanza. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Said anataka kuambiwa nini na ndugu yake? Ulikuwa nami Uncle Bello.